Lakini Mheshimiwa Rais, hii ndege hapa ambayo umeiona imekuja hapa inahitaji marubani. Miezi michache iliyopita umeidhinisha bilioni 4 zinunue ndege mbili ambazo zitatumika kufundishia wanafunzi wanaosoma urubani chuo cha NIT. Profesa pale ni shahidi wa chuo kikuu kile. Ukienda kule South Africa na nchi za Ulaya kusomea urubani ni milioni 200 mpaka milioni 300. Kwa ndege ulizoleta, programu hiyo itapatikana hapa kwa milioni 70, na wewe umeniahidi kwamba utaendelea kuwapa mikopo wanafunzi watakaosomea urubani. Hebu piga makofi, mbona mnanishangaa ndugu zangu?
Kwa kuiwezesha ATCL upande wa usafirishaji wa mizigo, kunaifanya nchi yetu ifaidike na fursa nyingi za hapa nchini zinazohusiana na usafirishaji wa mizigo kwenda nje ya nchi. Mizigo hiyo ni pamoja na minofu ya samaki kutoka kanda ya Ziwa, dagaa na samaki wa mapambo kutoka Ziwa Tanganyika, nyama kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa, mikoa ya kaskazini na mikoa ya ukanda wa kati wa nchi, maua, matunda na mboga mboga kutoka mikoa ya kaskazini mwa nchi na nyanda za juu kusini, mazao ya baharini kutoka Zanzibar na maeneo mengine ya ukanda wa bahari ya Hindi hapa nchini. Pamoja na uwepo wa bidhaa hizi hapa nchini, eneo la kijiografia la Tanzania linaipa ATCL uwezekano mkubwa zaidi wa kupata mizigo kutoka nchi za jirani zenye uhitaji wa ndege za mizigo. Tayari tunasafirisha mazao ya baharini kutoka Msumbiji kwenda China kwa wastani wa tani 8 kwa kila safari. Mheshimiwa Rais, Kampuni ya Ndege Tanzania katika kutekeleza mpango mkakati wake wa pili wa miaka mitano, yani Corporate Strategic Plan, yani kwa mwaka wa fedha wa 2022/23 hadi 2026/27, inatakiwa iwe na ndege 20 zikiwamo ndege za masafa mafupi 8, ndege za masafa ya kati 8, ndege za masafa marefu 3 na ndege moja kubwa ya mizigo. Mapokezi ya ndege hii kunaifanya ATCL kuwa na ndege 13 zilizopo na ndege 3 zikiendelea kuundwa. Ndege mbili kati ya hizo tatu, yani aina ya Boeing 737-9 Max, zinatarajiwa kuwasili nchini kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa 12 mwaka huu.
Kabla ya kukaribisha. Mheshimiwa Rais, ujio wa ndege hii ya mizigo ambayo tunaipokea hii leo itaenda kuwa chachu ya biashara kati ya Tanzania na mataifa mengine kama ilivyobainishwa na mtendaji mkuu wa ATCL. Aidha, azma hiyo itaendana na utekelezaji wa falsafa yako ya diplomasia ya uchumi ambayo umekuwa ukisisitiza sambamba na mahusiano ya Tanzania na nchi mbalimbali duniani. Mheshimiwa Rais, wizara itaendelea kutekeleza jukumu lake kuu la kuandaa sera zitakazosaidia matumizi ya rasilimali kupitia uwekezaji unaofanywa na serikali ili kuleta matokeo makubwa katika ukuaji wa shughuli za kiuchumi hapa nchini.
Waheshimiwa wananchi, mimi na wenzangu tunawashukuru sana kwa kutuombea na kutupa nguvu kuweza kufanya mambo haya ya maendeleo ndani ya nchi yetu. Tunawaomba muwe pamoja nasi, tuombee, mtupe nguvu, tufanye kazi, tupate mapato, tuweze kuendelea na mambo kadhaa. Umeombwa ndege nyingine hapa ya mizigo. Ahadi kwenu yangu kwenu wananchi, au ahadi yetu kwenu wananchi, tutalifanyia kazi. Tunawashukuru sana, karibuni sana.
Asante sana, makofi mengi. Naombe wote tubaki, wanaondoka ni meza kuu tu. Naomba viongozi wengine tubakie, wanaondoka ni meza kuu tu. Boeing 767-300F.
Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, namuona pia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
Wanasogea katika eneo la kukata utepe.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Katibu Mkuu Kiongozi, Mhandisi Ladislaus Matindi wa Air Tanzania pia yuko tayari hapa. Wenza pia naona wanasogea. Ehe, Mama Mpango yuko hapo, Mama Mariam Mwinyi, Katibu wa Itikadi na Uenezi Chama cha Mapinduzi, Mwenyekiti wa bodi. Tutaanza 1, 2, 3, makofi na vigelegele.